51. Niwakaribishe rasmi kwenye press conference yetu hii ambayo ni uzinduzi rasmi wa Miss Tanzania mwaka 2022, na kauli mbiu yetu ya mwaka huu ni urembo ni heshima. Mbele yenu hapa ni moderator wenu wa siku ya leo, naitwa Neema Alois. Pia ni official host wa Miss Tanzania 2022. Niwaombe radhi kwa kuchelewa kidogo, sababu zilikuwa zipo nje ya uwezo wetu, lakini tuko tayari kwenda kuanza shughuli yetu hii ya siku ya leo. Mbele yenu hii ni meza kuu ambao hawa wote ni viongozi wanaosimamia sekta zao mbalimbali ili kuweza kutimiza mpango wetu huu wa Miss Tanzania 2022. Na kwa haraka haraka tu ningeomba niwatambulishe kwenu. Tukianza na upande wangu wa kushoto, mtu wa kwanza kabisa hapa tunaye mkurugenzi wa masoko kutoka StarTimes Bwana David Malisa, akifuatiwa na Madam Azama Mshango ambaye yeye ni mwenyekiti wa kamati ya Miss Tanzania. Alafu anayefuata baada ya kwake tunaye kaimu katibu na mtendaji kutoka BASATA Bwana Matiko Mniko. Anayefuata hapo ni Miss Tanzania aliyepita mwaka 2020 Miss Rose Manfere. Anayefuata baada yake tunaye
22, 23, 21, 22.
mkurugenzi wa mikakati na biashara Bwana Isaya Kandonga, na mwishoni kule tunaye Bwana Abel Ndanga ambaye ni afisa sanaa wa BASATA. Wote wataweza kuzungumza na nyinyi, watazidi kuwaelezea kila mtu kwa sekta yake, kuzungumzia zaidi kuhusu uzinduzi wetu huu wa Miss Tanzania 2022.
Ndio. 20, 21, 21, 21 wote sawa. Yeah, kwa sababu Rose ni 20 21. Kwa hiyo 21, 22.
Leo wanapotoka hapa mamisi wetu wataenda moja kwa moja kambini. Kwa hiyo ni tukio la kihistoria kwa sababu mwaka jana kulikopo hamna mashindano, lakini mwaka huu tumerudi kwa nguvu kasi kubwa zaidi na timu yetu hii ambayo wako tayari kabisa na tutafanya mambo makubwa zaidi.
Mashindano hatuja skip mwaka. Hatuja skip mwaka. Lakini tumechelewa kufanya shindano, si ndio?
Itafanyika Miss Tanzania tarehe 5, tarehe mwezi wa 5, ambayo itakuwa ni Mlimani City, na watakuja hapa kuzungumza, watazidi kuiongelea zaidi hili swala.
Shindano na moja. 20 21 inafuata 21 22. Kwa hatujaruka mwaka.
Moja kwa moja nimkaribishe Madam Azama Mnashango ili aweze kuzungumza kwa upande wake.
Habari za mchana, ndugu wanahabari, wadhamini wa shindano letu la Miss Tanzania 2022, mgeni rasmi, wageni waalikwa, habari za mchana kwa mara nyingine tena. Karibuni katika mkutano wetu wa waandishi wa habari. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha asubuhi ya leo. Imekuwa ni muda mrefu watu walikuwa wanasubiria nini kinaendelea kuhusu Miss Tanzania, lakini Mungu yuko upande wetu. Leo tumekutana tena kuwafahamisha nini kinaendelea kwenye Miss Tanzania. Dhumuni la mkutano huu ni kuwatambulisha washiriki wetu wa Miss Tanzania ambao wanaenda kuanza kambi leo tarehe 5 Mei, na kambi yao itakuwa ni ya siku 17. Fainali zitakuwa tarehe 20 Mei.
Kwa hiyo sogeze huko.
Kama kuna mtu anaweza
Sogeze.
PK.
kusogeza.
Sogeze, si ndio?
PK.
Au
Ya mshindi itakuwa yenye thamani zaidi ya milioni 20. Asante sana.
Asante Bwana David, kama alivyoelezea vitu vilivyokuwa vimetajwa hapo ni vingi. Mtaenda kuona mambo maisha wanayoishi hawa warembo wetu kwenye kambi yao. Kutakuwa kuna mashindano mbalimbali yakiendelea kule kambini, na yote haya utaweza kuyafuatilia na kuyaona kupitia channel yako pendwa kabisa ya ST Bongo ndani ya StarTimes pekee.
Kama unatuangalia kwenye dishi basi utakuwa unatuona kwenye 401, lakini kama utakuwa unatuangalia kwenye antena itakuwa ni 161. And of course bila kusahau jamani, kama hauna application yetu kabisa ya StarTimes On, fanya kama unaidownload, kwa sababu ukiwa una simu yako ya mkononi hautaweza kupitwa kwa chochote kitachokuwa kinaendelea.
Ungekuwa na dress code hamkuniambia. Naambia ungekuwa na dress code hapa mngenistua.
Kila siku saa 4, kama Bwana David alivyosema, saa 4 usiku kutakuwa kunaonyeshwa vipindi, matukio mbalimbali yanayotokea ndani ya kambi ya hawa warembo.
Eh?
Kwa hiyo fanya kama vile unalipia kabisa kingamuzi chako ili usipitwe na chochote kile alichokizungumza Bwana David. And shukrani za dhati kabisa ziwaendee sponsors wetu wote ambao wako on board na sisi kwa mwaka huu, na kama alivyosema nigongee tu nyundo hapo kwamba Miss Tanzania 2022 ni ya kitofauti. Mwaka jana wamepumzika, lakini mwaka huu wamekuja kitofauti. Warembo wenyewe ni warembo kweli kweli, wamependeza, na huko ndani ya kambi yao basi tutazidi kuwajua personally hawa ni kina nani na vitu vyao vyote kuelekea siku ya grand finale tarehe 20 Mei pale Mlimani City. Nimkaribishe sasa hivi mkurugenzi na wa mikakati na biashara kutoka ST Bongo, Bwana Isaya Kandonga, aweze naye kutuelezea kwa upande wake na timu yake wao wana nini kuelekea hii Miss Tanzania 2022. Karibu.